Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal wa sa'al karam azim al afdal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ma'bus li tamim al makarim al akhlaq wal fadl ala kafil makhluqati ala ikhlaqa wa ala ashabi al masabih sunnat al alam wa ashabihi badhalina li anfusihim litusiha shara'i al ahkam wa ala alihi wa ala sahil a'immati al-mujtahidin al-qa'imin bihafadh al-namusuna din. Abadi, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa Nadu Online TV, karibuni tena katika miongoni mwa masomo yangu pendwa, masomo yenye kutoka katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine biiznillah taala. Leo biiznillah tutaenda kufundishana somo katika masomo yangu mazito sana ambayo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao wenye matatizo mazito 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 sana katika masuala yao ya mahaba au ya mapenzi, basi watahusikana na hili somo. Somo hili ni habsu almar'ati ala la tajmaa min ghairika abada. Sawa, hili ni somo ambao litakwenda kumfunga mwanamke yule ambaye yuko ndani ya ndoa yake lakini bado mzinifu wa wazi wazi. Namkuta mwanamke kuna mume wake ameolewa, lakini kwake zinaa ni kama maji ambayo kama hatokunywa basi maisha yake yanaona amekuwa mtihani. Na uzinifu sasa hivi umewekewa majina mengi. Kuna watu wanasema kudanga, kuna wengine wanasema kuchiti, wengine wanasema kudeti, na kuna wengine wanasema mchepuko, kuna wengine wanasema njia panda, wengine wanasema barabara isiyokuwa na vumbi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo uzinifu umekuwa na majina mengi ili mradi tu kudogesha lile neno linaloitwa zinaa lenyewe. Ndugu zangu, kama ilivyo ada, ndani ya masomo yangu kuna masomo mengine ambayo naenda kwenda kukufundisha wewe katika maisha yako. Katika maisha ya ndoa, kuna baadhi ya ndoa ambayo ukikaa nayo unakuta ina matatizo sana sana, na haswa unaweza kujikuta hata jinsi gani ya kufanikiwa inakuwa ngumu. Unajua kuna familia ambazo unaweza kwenda kuwa nazo katika mahusiano au kuziolea. Siku zote wao wanaamini kwamba kuoa kwao wao au wewe kuolewa katika familia yao ina maana kwako wewe kama bahati au umepata kitu kinaitwa ruru. Watu wengi sana wanateseka katika maisha, na inawezekana ikawa sababu moja mtu akaamua adange. Unakuta mtu, hey, sisi bwana ile familia ya maskini tangu tulivyoolewa ndo tuwampata hata kale kinyumba na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta familia inaamini kabisa wewe kuolewa katika familia yao wewe ndo kama umepata bahati au umepata kitu ambacho chenye thamani sana. Yaani wao hawaoni wewe thamani yako. Unaweza kukuta pale unazaa au wewe mwanaume umeolea familia fulani lakini unasaidia kiasi unachokijua. Kuna watu wanatumika katika familia kama kazi za nguvu. Unakuta mtu analinda mashamba ya wamkwe, anajenga nyumba za wakwe na vitu vingine, lakini bado watu hawaoni umuhimu wako katika familia uliyokuwa nayo. Hiyo moja. Lakini vingine, kuwa na familia au kuolea familia ambazo wao hawakutafuta wakikuta una shida. Yaani wao hawakutafuti. Wakijua tu sasa hivi labda una shida, unakuta wamekukatia moto. Hawana muda kabisa na wewe. Hizi familia kama hizi unakuwa sana sana huwa zina mitihani, inaweza kusababisha mgogoro, na hata kama mnajikuta wewe una tabia hizo, labda mwingine hata mtu mume wake au mke wake hamtafuti, akiona na shida na pesa atajijua tu, anahangaika na mambo yake, anapambana, akimpigia simu, niko busy, niache kwanza na vitu vingine. Hizi ni sababu za kijinga ambazo zinaweza kusababisha muwe katika matatizo magumu sana, au ndoa yenu ikawa ina matatizo hao ya kuchiti. Au la, unakuta mtu mwingine, kuna familia unakuta anakutafuta kabisa akikuona wewe una kitu tu, na baada tu ya kumsaidia huwa anajisifu kabisa wewe ndo huwezi kumwambia, yaani kumnyima. Unajua kuna mtu ambaye labda mimi wewe, mimi si nani, unakuta labda siku anamwambia kuto kumsaidia, unaanza kumwambia bwana mimi wewe mimi hadi mimi unaanza kuninyimia, au mimi tena unaanza kuniambia hivyo. Yaani kuna mtu anajiamini yeye ndio mtu bora zaidi katika kwako wewe. Lakini kuna mtu mwingine, familia au ndoa zenye matatizo zile ambazo zinakuwa na maneno kama haya: uniridhishi, unanifuja, unanipotezea muda wangu, mimi hata ukiniachika mimi leo nitaolewa tu au nitaoa. Kwamba familia yangu imefanya na kuna ninachukiwa kwa sababu umenioa wewe. Unajua kuna mambo matatizo ambayo watu wengi sana katika maisha ya ndoa wanakuta wanakwenda kuitengeneza wenyewe. Lakini mimi sana nitadili na mazingira haya ambao wale watu ambao wao katika maisha yao Wana matatizo sana ya kufanya uzinifu. Lakini hii huwa inadili na mwanamke tu. Hii inadili na mwanamke. Lakini tutakuja kufundisha somo linalokuja, uchawi wa kwenye chupi. Huo uchawi wa kwenye chupi ambao tutakuja kumfundisha mwanamke, ambao mwanamume ukifanyiwa utaelewa show kama leo Jumaa ngapi. Tutakuja kufundisha kwa faida ya wanawake. Lakini hii ni specialist kwa faida sana ya wanaume, kwamba nini unachotakiwa ufanye. Hii talasimu unaona hapo ni talasimu kubwa, talasimu hii ya moto, talasimu hii ni mzito. Talasimu hii haihitaji kisomo, talasimu hii haihitaji kitu chochote unayojua wewe. Talasimu hii inahitaji maelekezo tu ambayo mimi nitakupa na uyaweke kichwani kama yalivyo. Ukifanya katika mazingira mimi nikwambia, basi balaa au uzito utakuja kuona. Hii ni habsul mar'ati, yani la tajma ma shay'in ila uka. Yani hautazini mwanamke, hataweza kuingiliwa na mwanaume yeyote tena isipokuwa wewe kipindi wa wako wote. Kwa hiyo naamini kama mke wako unamuona na matatizo, lakini usimfanyie tu mwanamke ambaye yeye yuko tu mtulivu. Unajua kuna watu tu wamekaa wametulia, hawana shida, no. Yaani haonaga ile yani matatizo, mara kadanga kafanya hivi, mara kafanya vile. Kwa hiyo ukiona mwanamke wako ana matatizo, umemwelekeza acha, tembea na huyu, kesho nasikia atembea na yule. Unajua kuna watu hadi ambao wake zao hata akiambiwa yupo kwa mtu fulani, wanalala mwanaume fulani huko, haendi. Anajua kimatusi nenda kuwapata huko, maneno apata huko, maelezo. Unakuta kuna mtu anamwambia mbona unifanyia fujo? Wewe kwani wewe ya kwako? Sio na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo mwanamke inafika wakati hadi ajijue ni nafasi yake ni nani katika familia au katika hii dunia. Kwa ukijikuta wewe una matatizo ya namna hiyo, sawa, mwanamke ambaye kabisa hatulii. Kuna watu wanadanga hadi baba yao mzazi anajua mwanangu anadanga. Kuna watu wanadanga hadi familia zao wanajua shangazi yetu au dada yetu au bibi yetu ni baraa. Mfano kama hizi wiki iliyopita nishawahi kuona mwanamke ambao niliona nilikuwa kwenye bajaji siku moja tupo tunatembea. Naona mtu ananiambia bwana, nenda kufuata vyombo, mama mkwe wangu ameachika. Eti mama mkwe anaachika, nenda kwenda kukaa kwa mwanawe ambaye aliolewa. Sasa unakuta yani ukiingiza akilini, yani hata ilete akili. Mama mkwe anaachika, aenda kwa mwanawe naye kaolewa. Kwa hiyo mama naye mwanawe naye akaenda akaachika huko, na bado unakuta mtu analalamika sana sana. Ah, mama mkwe bwana mkorofi, hajatulia, sijui na nini. Kwa kila tukimshauri atulie, haelewi. Ndio maana kuna maneno wanasema hata kama yani ni sheria kumtii mzazi wako hata kama umemzidi umri. Sawa sawa, ni sheria kumtii mzazi wako hata kama umemzidi umri. Kwa hiyo utajua mwenyewe hiyo message utaikaje kwenye kichwa chako. Lakini cha msingi hii utaandika kwa damu ya njiwa kuku mweupe. Taktubu bidamu jajaja la abyad, utaandika fi dhakar, utaandika katika ume wako kule ambapo palipotairiwa tu. Utaichora vizuri kabisa. Chukua hata barafarani yako, simamisha ume vizuri, ichore muda mchache kabla show kuanza. Unajua kabisa leo naenda kukutana na mke wangu, fanya. Marufuku, haramu, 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 suma haramu, na watalaaniwa wale ambao wataenda kufanya kwenye masuala ya uzinifu, kufunga mtoto wa mtu ili mradi wao waendelee na maisha yao, msichana wa watu akakaa. Na hii ukimfungia mtu ina maana hataolewa, hatafanyiwa mapenzi. Kwa hiyo dhuluma utakwenda kuifanya hiyo, utajua wewe mwenyewe. Sawa sawa. Nimefundisha kwa sababu wapo watu kweli wake zao wanazini, hawatulii, wasumbufu, kila tumewashauri waache ushenzi hawakubali. Wapo wengi na taarifa hizo ninazo, napewa taarifa, bwana mke wangu anatembea na fulani, mimi nataka nimfanyishe uchizi yule bwana, mwanamke mara nataka nimbilijishe, sijui nimfanyeje, au yote hayo ya tabu. Ukifika Nadua Online TV unaona vitu ambavyo vilivyokuwa havina shaka zaidi. Kwa hiyo utakuja nitakuelekeza hapo kidogo, ila tupate kwanza haya maelezo ambayo yataenda kutusaidia sisi wenye mambo mengine mengine. Ndugu zangu, kama wewe ni mara yako ya kwanza kufuatilia, hii ni Nadua Online TV. Utakuja unajifundisha hapo masuala mbalimbali ya ndoa, masuala ya kazi, masuala ya mapenzi kama hivi tunavyozungumzia, masuala ya tiba, lakini khawasi za Qur'ani hapa ndo kama sehemu yake. Lakini wewe mwanadamu katika mazingira ya maisha anapitia changamoto nyingi. Kuna changamoto za kufilisika, changamoto za kufukuzwa makazi, changamoto za masuala ya malazi, lakini na vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo usisahau kunitafuta mimi kwa ajili ya ushauri, maoni na vitu vingine kwa namba zangu 0655959594, na utanitumia neno niunge ili uende kujiunga katika grupu langu la WhatsApp. Ndugu yangu, kwamba nini sasa unachokifanya? Unajikuta wewe unataka unafanya tendo la ndoa na mke wako, basi utaandika hii kwa damu, utachukua njiu nani kuku mweupe, utamchinja, chuja damu yake zote, Alafu weka pale, utakuta tafuta kijiti, chola katika ume wako vizuri. Kisha nenda kajamiane na huyo mke wako. Hahitaji jina, hahitaji nini, hahitaji masaa, hahitaji bukhuri, hahitaji kisomo, hahitaji kitu chochote. Wewe andika tu, tayari ushatia uchawi mkubwa sana. Muombe Mwenyezi Mungu, nawaombea na namuomba Mwenyezi Mungu usifanye katika njia ya shari, utaenda kuulizwa kwa dhuluma ambayo utakwenda kuifanya. Lakini ukitoa hapo, kama wewe una matatizo mbalimbali, kichwa, mgongo, bawasiri, tumbo, sukari, ama una maradhi ya ume kukuta kuingia ndani ngili, ama chango kwa mwanamke unapata bliji kwa shida, ama bliji kabisa zimekatika, ama una bliji mfululizo, matatizo ya sukari, moyo, ini, una maradhi ya tezi dume, bawasiri, mgongo sana unashuka, ndo hiyo bawasiri, basi ushauri na saha, maelezo mengine tofauti tofauti, mtafute Bi Zainab kwa 0713818586, na utamtumia neno niunge katika grupu lake, atakwenda kujiunga katika, atakwenda kukuunga insha Allah taala. Lakini ndugu zangu wa mapenzi, wafuatiliaji wangu wa Nadua Online TV, kama wewe ni mara yako ya kwanza hii Nadua Online TV, subscribe, share pamoja na comment. Lakini pongezi sana kwa wale ambao washa subscribe mpaka tumefikia subscribe zaidi ya 2000 sasa hivi, na tunazidi kuendelea. Tunatakiwa tuwe ni TV ya kwanza Tanzania yenye subscriber nyingi, kwa sababu ndiyo TV ambayo inakwenda kufundisha jambo kwa uwazi sana. Onyo kwa wale ndugu zangu ambao wenye kugawagawa mashehe, sawa sawa, enzi ya wana maswahaba, enzi ya wanawachuoni ambao wale kabisa aimati mujtahidina, wao wazetu walikuwa hata kama wamehitirafiana kwa kitu hawachukiani. Lakini leo unakutana na Mwalimu Ibuka na mjua mimi ndo mimi, unakutana na mwalimu mwingine ama babu mwingine, sijui ni shehe au ni nani, jina ambao yeye anavyoona kwake ndo sahihi kuitwa. Na Mtume amesema jitahidi sana kuita, umuite mtu kwa jina analolipenda. Ni hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo usitengeneze kwamba kusema sijui huyu ni mkali, huyu si mjuzi, sijui nini. La min al-alimu illa ilma walau kalila shay'in fihi. Yani hakuna mtu mwenye elimu isipokuwa ndani yake ana elimu hata kama chache. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapo unaponiona huwa nasoma sana kwa mashehe tofauti tofauti. Haijalishi nimemwona kwenye mtandao, nimeona kaongea msikitini, nimeona barabarani, lakini kila nilichokiona kwake ni sahihi, nikakifanyia kazi, nikapata majibu, basi nakitumia katika maisha yangu. Kwa hiyo wewe ukianza kupanga mahesabu, si Mwalimu Ibuka, sijui ni nani nani na nani na nani na nani, mpaka huko unapopajua wewe, utakuwa tu unajipotezea muda. Soma, sikiliza. Ukiona maelezo yake hujaelewa, mtafute. Hata kikukujibu basi unaweza ukamfuatilia kwa kile unachokipata. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawajui kabisa kama duniani kuna shikeli. Sasa kama ungemchukua Mwalimu Libuka wewe shikeli ungejua wapi? Na kuna watu duniani hawajui kabisa kama kuna kitu kinachoitwa labda sijui tarasimu inaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo pendeni walimu wote, huyo ulikuwa naye kwenye kijiji chako, ulikuwa naye kwenye wilaya yako, unayemfahamu, unayemsikia, uliwe kumuona, utajishangaa baada ya muda mchache kabisa utakujikuta una elimu mbalimbali. Kwa hiyo tuwapendeni. Akrimu ulama fa innal ulama warathatu anbiya. Mtume anasema man akrama ulama faqad akrama Allah wa rasulahu. Na katika hadithi nyingine anasema akrimu ulama fa innahum warathatu anbiya fa inna ulama lam yursa dinara wala dirham illa warathatu ilma. Kwa hiyo wanawachuoni ni kitu cha muhimu sana. Tuwapendeni kwa sababu ukimpenda mwanachuoni sawa umempenda Mungu na Mtume, kwa sababu yeye azungumzi isipokuwa ni elimu. Sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu jambo la kwanza akasema watu wasome. Sawa sawa, soma soma soma. Lakini tujitahidi sana kujifundisha, tujitahidi sana kuelewa, kujitahidi sana kuuliza. Lakini kwa mimi Mwalimu Libuka na nawashauri sana tupate na vitabu vyangu, kwa sababu vina elimu tofauti tofauti na nyingi sana. Nipigie tu kwa 0655955594, tutatuma neno yangu katika group langu. Lakini kama bado hujasubscribe, like, share pamoja na comment hapo chini kama tupo pamoja, tumeelewana na vitu vingine, ama WhatsApp inshallah taala.